Sasa nani mzee, nilikuwa nakwambia hii shamba yangu inaanzia hapa mpaka huko. Sasa nikikupatia kukodisha, nilikuwa nakwambia eka moja nakupatia na 10,000. Hii ni shamba yangu, unaona kutoka hapa mpaka huko kwote. Hii ni shamba yangu. Sasa ndakuwa na mimi nikikupatia na kukodisha kwa mwaka moja, na iko fertile, unaona venye imefanya vizuri, iko very fertile kabisa. Sasa hii ni shamba ambayo ndakupatia. Sasa hii ni eka 5. Sasa ni 50,000. Utanipatia tu 50,000, iko fertile na hakuna mtu atakuuliza. Wewe unitumie tu hiyo pesa haraka haraka, alafu tutafanya nini? Tutamalizana. Ulikuwa umesema umeniwekea kwa M-Pesa juu
Wacha tu sasa 50,000 ni
50,000 eka 5, juu eka moja nilikwambia ni 10,000. Biashara haraka haraka juu hii shamba iko fertile. Iko fertile kabisa. Hii si shamba ati yenye itakusumbua ati oh kuweka mbolea. Hii iko fertile. Ni fertile kabisa. Tuliweka ile mbolea ya Ruto. Unaona vile mimea imefanya vizuri.
Mjukuu ni nini anafanya kwa shamba?
Sasa wewe tu ni unatoa tu hiyo pesa unaniwekea tu kwa simu alafu. Sasa
Uh-huh.
nimeshaiona, nimeona hiyo nini, nimeona hiyo message, nimeshukuru. Sasa wewe utabaki tu hapo ukiangalia angalia uone vile utaorganize. Nimeshukuru sana.
Hai mjukuu, kijana wa Nairobi. Rada. Oya, unasemaje?
Ango.
Anajifanya mjanja. Nini yeye anakuambia ambia story na shamba? Kwani anataka uchunge?
Pea shamba
Eh?
Nimeweka kwa mzee.
Anakupea aje? Anataka uchunge?
Tajua mimi.
yangu nimekodisha.
Ushampea pesa? Huyu kijana amekuja huku ni mjukuu wangu, hata laptop yako huku mashamba amekula pesa yangu huyu. Transport nilimtumia, unaona hata pombe nimekunywa na lapi nimeacha huko. Amekuwa ama ndio ameona amekasirika akakuacha pesa.
Sema nimemlipia.
Umelipa pesa ngapi? Ai, hapa tu labda niwaitie mapolisi. Oya! Ameenda aje? Nitampiga chupa huyu kijana huyu wewe.